Matukio Live TV, habari.
Sio mimi nilifanya, ila aliyofanya ni kijana wa kwangu, lakini kwenye mauzo haipo na kwenye vyanzo vya maji havijaharibiwa, sababu maji ni mto ambao unapita maeneo yale, lakini vyanzo vipo juu ya sehemu hiyo. Ina maana kwamba hapo juu kuna mashamba yameendelea kulimwa, maji yanashuka na mto, vyanzo viko juu zaidi.
Hatukuwa na sababu ya kumlalamikia mwenyekiti wetu. Nilitegemea mimi akisimama hapa aseme kwamba jamani jamii, mimi niliteleza. Kwa sababu tukisema tunyanyuke twende huku, kuna wageni kibao.
Sasa huko huko
hapo penyewe hapo kuna vyanzo ambavyo vimeharibiwa, watu wapo wamejaa matanuri kibao kwenye hifadhi.
Kuanzia huko tunakoelekea ambako ameanzia sasa kwamba kazi imeanza ya mlima wangu na kutafuta mteja mwenye pesa amrudishie ili mlima uwe kwenye himaya yake kama ule pale wa Kilindi. Ndipo anapofanya huyo.
Lakini niseme tu kwamba tunashukuru Mheshimiwa DC kwa kuratibu ziara hii. Tumefika, tumeona hali inayoendelea, ukataji wa miti, uchomaji wa mkaa, kilimo. Mwenyekiti huyu huyu anauza milima.
Kuanzia leo nakaa pembeni, hatukuhitaji kwenye kijiji chetu mpaka hapo tuhuma zako zitakapothibitika. Kama zikithibitika, mzee, huna matatizo, utaendelea. Lakini kuanzia leo tukabidhi muhuri wetu. Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Siwezi kuwa na mwenyekiti ambaye hatimizi maelekezo.